Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Come this way, my friend. Jina lako? Gadi ya tumbo, vaa
Basi mwamuzi
geuka nikague.
anatoa maelekezo kwa mabondia wote wawili.
Kumbuka kutoka kona nyekundu tunaye UWESU MBETU na blue corner Muhidini Kavinga.
Come. Mnacheza pambano la round 6.
Tusikilize maagizo, maelekezo kutoka kwa referee.
Ruhusi kumpiga mwenzako chini ya tumbo, nyuma ya kichwa au akiwa chini. Otherwise nawatakia mchezo mwema. Neutral corner, seconds out of the ring.
Second out.
Neutral corner, okay, fine.
It is show time.
Hey!
Round number 1.
Kama ambavyo unatazama UWESU MBETU red corner
White for the rest. Box!
dhidi ya Muhidini Kavinga. Pambano linaanza kwa wembo kabisa, mabondia hawa wote bondia chipukizi ambao wanafanya vizuri kwenye masumbwi. Muhidini Kavinga, UWESU MBETU, pambano la round 6, uzani wa super fedha kilo 58, moja kwa moja kutoka uwanja wa Taifa ndani Indoor Stadium. Nashuhudia finali ya champion wa kitaa mwaka 2022. Bado mabondia hawa wakae kwenye position nzuri. UWESU MBETU anaangalia mbinu ambayo itamsaidia aweze kumaliza pambano mapema kabisa, lakini Muhidini Kavinga yeye bado ana target zake, anamwangalia aanzie wapi. Kavinga anaanza, Mbetu anajibu, Kavinga anapiga left hook, Mbetu naye anatafuta target nzuri, lakini wakati huo huo Kavinga naye basi bondia hawa vipaji vya Kitanzania. Maneno Oswald, nini ambacho unakitazama kwenye pambano hili la hawa vijana ambao kila mmoja anaonekana kuwa na mahesabu dhidi ya mwenzake?
Kwa kweli mabondia wanasomana mchezo, kwa sababu ukikurupuka hapo mwenzio anaweza kushambulia ngumi za hatari. Kwa hiyo wanasomana, alafu baada ya kusomana wataendelea kushambuliana na tutamwangalia mshindi tangu kuanzia raundi ya kwanza mpaka ya mwisho, kwa sababu hapo mabondia wote ni wako mahiri, wanaelewa kwamba nini wanafanya, kwa sababu ukikurupuka hapo kwa kweli unaweza kukutana na bronze jasho likakutoka. Kwa hiyo kwa sababu mimi mchezo huu naufahamu,
Super League, Super League.
ndio mnajigamba kwamba nitamshinda, nitamshinda, lakini tena kwenye kupigana lazima mnasomana kwanza.
Tunakuhitaji kwa Super League.
Unaona? Kwa hiyo bwana, ngoja tuangalie mchezo unavyokwenda. Baada ya raundi ya pili tutakutajia matokeo. Unaona huyu anamshambulia sana mwenzie red corner. Unaona? Kwa kweli wako vizuri, mchezo ni mzuri, lakini matokeo hatuwezi tukayajaji sasa hivi, tutajaji baada ya raundi ya mwisho. Lakini naona huyu bwana anamshambulia mwenzie, red corner anashambuliwa.
Stop!
Na raundi ya kwanza imekwisha, tusubiri raundi ya pili.
Wagongo, nini maana halisi ya bondia kumpeleka mwenzake kwenye kona? Nini kikubwa zaidi ambacho anakuwa anakilenga?
Mbwenu.
Bondia anaposhambuliwa yeye ana maana kwamba akimbie ili amweke kwenye target mwenzie.
Round ya kwanza imemalizika, mpambano wa round 6.
Matokeo anajikuta kashapelekwa kwenye kona, anashambuliwa ngumi nyingi pale, matokeo yanakuwa yanabadilika. Lakini ana nia kwamba arudi nyuma kwamba ndo anaelemewa. Hapana, hapana. Huu ni mchezo wa kutaimiana. Ukimtime mwenzio, ukimpatia basi unapata pointi nyingi zaidi ya mwenzio.
Basi nawaona wasaidizi wa bondia Muhidini Kavinga wakitoa maelekezo pale.
Second out.
Lakini wakati huo huo msaidizi wa bondia Uwesu Mbetu anatoa maelekezo ya kina pale.
Seconds out of the ring.
Sema ngoja tuone kinachoendelea kwenye round ya pili hivi sasa.
Round ya pili.
Tangazo haya yanaruka moja kwa moja kupitia Clouds TV kutoka uwanja wa Taifa wa ndani Benjamin Mkapa Indoor Stadium, Temeke, Dar es Salaam. Champion wa kitaa 2022 Muhidin Kavinga, Uwesu Mbetu wanakamiana kweli kweli. Hapo sasa moto ndio unaanza rasmi. Kavinga anaonekana kumzidi Mbetu, ampeleka kwenye kona kule, anatoka, anajipanga, anatafuta target. Kavinga anapeleka, Uwesu anajibu, Uwesu anajibu, Uwesu anajibu, Kavinga naye anapeleka ngumi nzuri ile. Kavinga hivi sasa ameonekana kurudi na target ambazo zinaweza zikabadilisha mchezo muda wowote. Uwesu Mbetu naye anaanza, anapeleka, Kavinga anajibu, anakwepa, anampeleka kwenye kamba. Uwesu Mbetu yupo kwenye kamba kule, anarudi katikati. Kavinga bado anakula mahesabu pale, anaangalia namna ambavyo anaweza akaingia kwa uzuri. Maneno Oswald, bondia ambaye amevalia bukta ya njano, Muhidin Kavinga anacheza mfumo gani? Kwa sababu tumeona kwa mara kadhaa amekuwa akibadilika kwenye mfumo wake wa uchezaji.
Hapa kuna michezo aina mbili, kuna orthodox na southpaw. Kwa hiyo wote wanacheza orthodox. Kwa maana hiyo wanashambuliana vizuri, unaona hakuna aliyomzidi mwenzie. Kwa hiyo tunaangalia nani atakuwa ana akili zaidi ya mwenzie. Huyu bondia kona blue unaona anashambuliwa kidogo na kona nyekundu kwa sababu hajamsoma vizuri. Kwa hiyo wanashambuliana kwa ujumla. Kwa hiyo mchezo ni mzuri, wanakwenda vizuri, tunaangalia matokeo yatakuwaje.
Asante sana, aitwa Mtambo wa Gongo huyo, mkongwe kwenye masumbwi, bila shaka utakuwa unafahamu. Wewe mdau ambaye unatazama Clouds TV hivi sasa, usikia jina la Maneno Oswald Mtambo wa Gongo, utafahamu namna ambavyo amekuwa akifanya vizuri mara kadha kwenye masumbwi. Uwesu Mbetu anazidiwa pale, anamshikilia mwenzie, lakini Kavinga anaendelea kupiga, amemshikilia mkono.
Mwisho wa round ya pili.
Round ya pili imemalizika, lakini Maneno Oswald, bondia Uwesu Mbetu ambaye amevalia bukta nyeupe katika raundi hii pa ameonekana kuzidiwa. Nini ambacho bado anakikosea kwenye uchezaji wake?
Huyu nani second wake lazima atamueleza matatizo yake, lakini kushambuliwa kwake hakuna maana kwamba labda ndo anafanya vibaya, hapana. Ile ndio mchezo wa ngumi unavyokwenda. Kwa hiyo atambadilisha, na akija raundi ya tatu hii utaona atabadilika. Kwa hiyo mchezo kwa ujumla ni mzuri na vijana wote wako vizuri, wako fiti.
Second out of the ring.
Kwa hiyo tunategemea tuone mapambano zuri linalokuja.
Seconds out.
Asante sana, tunaenda kushuhudia raundi ya tatu sasa. Isahau raundi hizi za mchezo huu ni sita, uzano wa super fedha kilo 58.
Round ya tatu.
Mtazamaji, karibisha kutazama raundi ya tatu sasa. Muhidin Kavinga blue corner, Uwesu Mbetu red corner. Peleka kweli kweli, Mbetu anapiga, piga tena, piga tena. Muhidin Kavinga anajibu, anajibu, anampeleka kwenye kona, anatafuta target Mbetu. Muhidin Kavinga naye bado anatafuta mahesabu mazuri, anajaribu kumpeka kwenye kona lakini anakwepa.
Uwesu Mbetu naye anatafuta target nzuri, anakwepa kukaa kwenye kona kwa sababu anafahamu madhara yake, na pengine wasaidizi wake walikuwa wamemweleza hili jambo kwamba madhara ya kuwekwa kwenye kona sio mazuri, kwa sababu unaweza ukazidiwa huko, na pengine hiki ndicho ambacho Muhidini Kavinga anakitafuta. Anamshambulia kwenye kona kule, anamshambulia kweli kweli, lakini Uwesu Mbetu anatafuta target, ametoka kwenye kona, anarudi katikati. Sasa wanajipanga tena kwa mara nyingine, wanajipanga. Vijana hawa wanacheza ngumi nzuri. Bila shaka mtazamaji wa Clouds TV utakuwa unaona ambacho kinaendelea, namna ambavyo vijana wacheza ngumi za mahesabu. Vijana hawa wamefundishwa kucheza ngumi nzuri. Uwesu anajaribu tena kurudi kwenye kona, anaikataa, anarudi katikati, anamshambulia Kavinga. Kavinga naye anasema bado nipo fiti, lakini anaweka gadi zile ili zimsaidie, anampiga. Lakini Muhidini Kavinga yeye tageti zake analenga kumpeleka Uwesu Mbetu kwenye kona ili aweze kumwadhibu kweli kweli, lakini Uwesu Mbetu tayari ameshachomoka kule, ameanza kushtuka kwamba sasa hapa mchezo unaweza ukabadilika muda wowote. Kavinga anashambulia, Muhidini Kavinga anamshambulia Uwesu Mbetu kwenye kona kule, mashabiki wanapiga vigelegele, akele kweli kweli ya wadau wa masumbwi hawa ambao wamekuja kuona vipaji vya vijana wa Kitanzania. Uwesu Mbetu ameshusha mikono yake sasa.
Mwisho wa round ya tatu.
Raundi ya tatu imemalizika. Mabondia hawa wana mbwembwe kweli kweli. Wasaidizi wanatoa maelekezo ya kina pale. Msaidizi wa bondia Muhidini Kavinga anatoa maelekezo kwenye raundi inayofuata na marekebisho, lakini msaidizi wa bondia Uwesu Mbetu, Mood kocha huyu amejizolea umaarufu kule B Combination, kocha Mudi anatoa maelekezo pale kwa kijana, anasema rekebisha hiki na kile ili tuweze kuibuka na ushindi.
Second out. Second out the ring. Second. Round ya nne.
Raundi ya nne, ngumi bado ni nzuri, ngumi za mahesabu, ngumi za mahesabu. Uwesu Mbetu, Muhidini Kavinga, wote wameonekana kila mmoja atafuta target ya kumpiga mwenzake ama ya kumwangusha, lakini Muhidini Kavinga ambacho anakilenga hivi sasa ni kuhakikisha anampeleka Uwesu Mbetu kwenye kona ama anamsogeza kwenye kamba ili aweze kumwadhibu vizuri. Anapiga Muhidini Kavinga anapiga, tayari amembananisha kwenye kona kule. Uwesu Mbetu naye anajibu. Muhidini Kavinga anapiga, Uwesu Mbetu anajibu, lakini anaonekana kuzidiwa, lakini bado anajibu. Anatafuta uppercut pale, mwamuzi anawaachanisha, anasema wewe rudi kwenye kona ile, arudi kona ile, anaanza tena. Uwesu Mshambetu, Muhidini Kavinga, Super Feather, kila 58, round 6.
Za kuamua nane ni nane na nane ni mbabe zaidi ya mwenzake. Champion wa kitaa 2022 moja kwa moja kupitia Clouds TV kutoka uwanja wa Taifa wa ndani Benjamin Mkapa Indoor Stadium Temeke, Dar es Salaam. Bado tunaendelea kuangalia burudani ya masumbwi. Pambano ambao unalitazama hivi sasa ni kati ya Uwesu Msham Mbetu kutoka Mbagala ya Muhidin Kavinga ambaye bila shaka unaona naye uwezo wake. Muhidin Kavinga ni huyu ambaye amevalia bukta ya njano, lakini Uwesu Mbetu yeye amevalia bukta nyeupe ambayo ina ufito wa bluu. Kavinga anapeleka
Mwisho wa round ya nne.
Tambo wa Gongo, narejea kwako. Raundi nne hizi za Muhidin Kavinga na Uwesu Mbetu zinakuonyesha nini pengine kuelekea kuhitimika kwa pambano hili?
Kwa kweli mpambano hili walivyokuwa wanacheza wamecheza vizuri, wameonyesha upinzani mkali kwa sababu pambano lenyewe walikuwa wanashambuliana. Wanashambuliana kwa zamu. Kwa hali kama hiyo mabondia bado wako vizuri. Kwa kweli tusubiri matokeo tu kwa majaji, lakini mabondia wako vizuri na wanacheza mchezo mzuri na wanahamasisha wapenzi wa ngumi. Kwa hiyo tusubiri matokeo kwa majaji kwa kweli.
Asante sana
Second out.
Kwa hiyo ina umeme. Yeah.
Round ya tano.
Uwesu Mbetu, Muhidin Kavinga, pambano la round 6. Mtazamaji wa Clouds TV, pambano linaendelea kutoka hapa uwanja wa Taifa wa ndani Benjamin Mkapa Indoor Stadium. Nasikiliza matangazo haya moja kwa moja. Mimi naitwa Florian Utahiwa, nipo na Maneno Oswald, mtambo wa Gongo, Kongo wa masumbwi wa muda mrefu. Bila shaka utakuwa unafahamu uwezo wake kwenye ngumi. Haya, nipo na haya hapa kwa ajili ya uchambuzi wa mawili matatu. Bondia Uwesu Mbetu anamshikilia Muhidin Kavinga mkono wake wa kushoto, lakini mwamuzi anamkonya, anamkanya, anamwambia hizo sio sheria na taratibu za mchezo, irekebishe. Na pengine ingekuwa kwenye kabumbu ngesha shuhudia mtu anachapwa kadi ya njano, lakini kwenye masumbwi referee anakuonya na kuambia usirudie, hiki sio sheria na kanuni za mchezo. Muhidin Kavinga anamshambulia Uwesu, target yake bado ni kumpeleka kwenye kona kule, anamshambulia kweli kweli. Muhidin Kavinga ameonekana kubadilika hivi sasa, na pengine anaweza akabadilisha mchezo. Uwesu Mbetu anaanza kushika, anamshika mwenzake, mwamuzi anamkanya, anarudi tena, pigwa ngumi ile ya ubavu, akanesanesa, pelekwa kwenye kona kule. Uwesu Mbetu anashambuliwa, anashambuliwa kwenye kona, anapigwa mara ya kwanza, anapigwa tena, anapiga tena. Uwesu naye anajibu, anaonekana kuzidiwa hivi sasa, anaonekana kuzidiwa, anapigwa tena kwenye kona. Muhidin Kavinga bado Anazidi kumshambulia kwa kasi mwenzake. UWESU Mbetu ameonekana kuzidiwa licha ya round kukamilika.
Mwisho wa round ya tano.
Raundi ya tano imeonekana kuwa ya kazi sana. Nirejee kwako Maneno Oswald. Raundi ya tano imeonekana kuwa ngumu sana kwa UWESU Mbetu ambaye amevalia bukta nyeupe ina ufito wa blue. Nini ambacho anahitaji kuwa nacho makini hivi sasa?
Uwesu anahitaji kuwa nacho ni pumzi. Kwa hiyo mazoezi aliyofanya sio ya kutosha. Angekuwa amefanya mazoezi ya kutosha, upinzani usingeelemewa upande wake. Kwa vile mazoezi yake sio ya kutosha sana.
Second out.
Kwa hiyo tuangalie raundi hii itakuwaje, lakini yule bwana kwa mtazamo tu tunamwangalia, tunaona pumzi zake zimeshaanza kupungua.
Second.
Asante sana.
Round ya sita na ya mwisho.
Raundi inayofuata hivi sasa ni raundi ya sita na raundi ya lala salama, lakini kibarua kikionekana kumwelemea UWESU Mshambetu ambaye amevalia bukta nyeupe na ufito wa bluu, huku Muhidini Kavinga akionekana kuja upya sasa, na pengine inaweza ikapelekea kubadilisha mchezo muda wowote kuanza sasa. Basi yetu ni macho na mtazamaji wa Clouds TV. Asante, endelea kutulia hapo hapo uone namna ambavyo vijana hao wanatuangana vitasa juu ya vitasa, mawe, ngumi, jiwe, burudani ya champion wa kitaa. UWESU Mbetu anajipanga, Muhidini Kavinga anapeleka, anamshambulia tena kwenye kamba, anamshambulia tena Kavinga. Target yake ni kumpeleka kule kwenye kona ili aweze kumchapa vizuri. Piga tena pale, anamshikilia. UWESU Mbetu tayari ameanza kuwa na wasiwasi wa kumshikilia bondia mwenzake, na pengine hiyo inaashiria kupungukiwa nguvu. Tupo na Maneno Oswald hapa, atatueleza nini dhana ya bondia kuonesha kumshika mwenzake kwa kila wakati. Muhidini Kavinga anaonekana sasa kumzidi kiwango cha uchezaji na hivyo kupelekea mwenzake kwanza kumshika kila wakati, huku mwamuzi akiwaachanisha, anambia cheza kama ambavyo mnaelekezwa na taratibu na sheria za mchezo. Sasa mnaanza kushikana shikana tena. Muhidini Kavinga anamshambulia UWESU Mbetu. UWESU Mbetu anaonekana amezidiwa na nguvu zimemuishia kabisa. Anachokifanya hivi sasa ni pambano liishe ili nikapumzike. Bila shaka mtazamaji wa Clouds TV utasadiki maneno haya ambayo ninayazungumza hivi sasa. Kama unaona uchezaji wa UWESU Mbetu namna ambavyo tayari yupo hatihati kumaliza pambano muda wowote. Muhidini Kavinga anaonekana kuwa na kiwango kizuri. Mbetu anamuinamia pale, anainama kwenye kamba, kiashiria kwamba sasa hapa betri limeishiwa charge. Muhidini Kavinga anashambulia, anashambulia tena, anamshambulia mwenzake. UWESU Mbetu anaonekana sasa kuinamisha kichwa chini na hivyo anaelekea kwenye kona kule. Mwisho wa raundi ya sita.
Mwisho wa round ya sita na ni mwisho wa mtanange huu kumtafuta champion wa kitaa.
Kwako Maneno Oswald, bondia ambaye amevalia bukta nyeupe UWESU Mbetu ameonekana kuinamisha sana kichwa chake kwenye raundi ya mwisho na kumshika mpinzani wake. Nini ambacho unakitazama wewe kama mchambuzi na bondia na mwana masumbu wa muda mrefu?
Kwa kweli bondia raundi ya mwisho huyu alovaa bukta nyeupe ni kila jinsi anavyokwenda anacheza na pumzi inazidi kumpungua na pumzi inazidi kumpungua, lakini ni bondia mahiri, ni bondia mzuri, aendelee kufanya mazoezi. Tunapendekeza kocha wake ambadilishe, azidi kumuongeza mazoezi, lakini ni mchezaji mzuri, atakuja baadaye, atakuja kufanya vizuri zaidi hapa.
Asante sana champion wa kitaa 2022 kutoka Benjamin Mkapa Indoor Stadium, Temeke, Dar es Salaam. Pambano limemalizika kati ya Uwesu Mbetu Red Corner dhidi ya Muhidin Kavinga kilo 58 Super Feather round 6. Pambano limehitimika na hivi sasa tunasubiri uamuzi wa majaji. Wao bila shaka mtazamaji wa Clouds TV, umeona namna ambavyo vijana hawa wanaonyesha uwezo wao kwenye masumbwi. Hii yote ni kuhakikisha anapatikana champion wa kitaa 2022. Vipaji hivi vya vijana, vipaji vipya kabisa ambavyo vinapanda ulingoni kuonyesha Watanzania na dunia kwamba sisi tunaweza kwenye uga wa masumbwi. Na hiki ndicho ambacho unakitazama hivi sasa. Mimi naitwa Florian Utahiwa, ipo na mkongwe wa muda mrefu wa masumbwi Maneno Oswald Tambo wa Gongo, maarufu kwa jina hilo, bila shaka utakuwa unafahamu.
Oh yes, bado tunaendelea kutazama kile ambacho leo hii kinatokea hapa Benjamin Mkapa Indoor, Dar es Salaam. Pambano la round 6, ladies and gentlemen, limeisha kwa kumalizika round zote sita, ambapo lilimhusisha kutoka kona nyekundu Mbetu pamoja na Muhidin Kavinga. Kwa mujibu wa matokeo ya majaji, judge namba 1 Anthony Huta ametoa point 54 kwa 60. Judge namba 2 Hussein Paz ametoa point 55 kwa 59. Judge namba 3 Modest Rashid ametoa point 55 kwa 59. Ladies and gentlemen, mshindi kwa unanimous decision ni Muhidin Kavinga.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.